Ndani ya Yesu. Akija yeye moja kwa moja utasikia na utaamuka, utafufuka kuingia katika uzima wa milele, na wengine watafufuka kuingia uzima wa ghadhabu na aibu moja kwa moja. Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Uzima wa milele ama ghadhabu ya milele? Bamamu ni mutenda mangao yenu ati muchelewe ya mbinguni. Kama ni saa ya mwenzako unaona ni kawaida, lakini ujue ya kwamba gari ziko wapi constant. Gari zipo wapi constant? Gari ya kuzimu iko hapa, gari ya mbinguni iko hapa. Na ukilala anakuambia, oh, unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Kuzimu, gari yako hii. Unakwenda wapi? Mbinguni, gari yako hii. Wewe utaingia gari ya wapi? Na siku ya leo ni kujikontrole, kujitambua ya kwamba akija leo nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi? Usizani kama mbingu ni ya wewe unaingia mkanisa. Mbingu ni ya wale watakatifu. Wale watakatifu. Pasa, mnaletari kule mbinguni? Pastor, mnaletari kule mbinguni? Ya kusema huyu ni reverend pasteur, yeye moja kwa moja aingie mbinguni. Ataingia? Ni ya baba yako ya mama yako. Mbingu ni ya watakatifu. Hamtaingia kinyonge wala kichafu kile. Uwe nani, uwe nani, hautaingia. Huyu na mimi tukwaye. Huyu na mimi tukwaye. Huyu atamuona sema huyu ndiye anastahili kuingia mbinguni. Ama wakiona mimi, asema Bwana, walikudharau sana huku ulimwenguni. Walikuwa wanakutukana kafupi kale. Ingia. Nakwambia uwe angalisho na maisha yako. Siku kwa siku watu wanakufa hapa kuiye, kama uko pale hautakosa kuona maiti 3, 5, 6, 10 kwa siku. Alafu ya kwako ikifika utakwenda wapi? Pene wale mfurahia Bulaya. Natoka. Naenda Bulaya. Naenda Mubaki.
Chini ya jua ndio unafurahia. Sasa mbinguni wewe unafurahia hapa chini ya jua, alafu mbinguni kutakuwaje? Tengenezeni maisha. Na wewe bado hujamwamini Yesu, umwamini Yesu. Usiku unakunywa pombe, unafanya usherati, unafanya hivi na hivi, alafu hivi ni kweli kazi yako ni wakati ni huu. Mungu mnaona gari siku kusteni. Unaweza ukasikia sema esobolo simuhubiri aja akunge ai. Kama Biblia inatuambia hivi, kama ukitaka kwenda mbinguni utakwenda, lakini kama hutaki hautakwenda. Na wakati ni huu wa ndugu zangu, wewe na mimi tujionji, tujisikie kwamba ya kwangu ikifika mimi nitakwenda wapi? Saa nakwambia kwenda mbinguni ni kutaka. Twende Mathayo 25:46.
25:46.
Twende.
Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia wakina baba, wakina mama, wadada, kama mnakalia kuchekacheka kazi yenu, mtakosa mbingu. Kama msikie maneno haya, myakamate kwa makini, siku moja mtaregrete. Soma tena ndugu yangu, soma. Soma pale pale.
Mathayo 25:46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona? Kama ukitaka kwenda uzima wa milele, sawa. Kama ukitaka kuingia mbinguni, hao wenyewe wanaingia katika uzima milele ni wenye haki. Wenye haki. Na wale washerati, wezi, wachawi, walozi, mtaenda wapi? Huko unakuja, Bwana asifiwe, na unatoka kwa mwanamke, utakwenda mbinguni? Bwana asifiwe, unatoka Amerika kuwanga, wewe utakwenda mbinguni? Na ujue ya kwamba chochote unachokifanya kisichompendeza Mungu kwako wewe ni laana. Kuzimu ndio kwako. Maana watu wengi wanajifia, nasema baba yangu mimi nilizaliwa, baba ni Mkristo, ni Methodist na mama ni Methodist. Kweli Methodist ana mbingu huko, atakusamea.
Hata uwe nani, hata uwe nani, hauwezi kuingia mbinguni kwa sababu baba yako yuko reverend pasteur. Asema nitamuweka huyu huyu wakati wa uchaguzi watakuwa wananichagua. Kweli mbinguni watakuchagua eh? Mbinguni watakuchagua. Mbingu ni ya watakatifu. Kama unataka kuingia mbinguni, wewe mwenyewe unajikontrole, unajitazama jinsi unavyokaa. Jua likitoka huko, likifika huko, kaa chini ujikontrole. Nilifanya nini kisichompendeza Mungu? Nilisema nini? Maana watu wengi wanajiona ya kwamba mimi niko docteur en théologie. Docteur en théologie ndio itakupeleka mbinguni. Mbingu, nakwambia mbingu watu wanakwenda. Mbingu watu wanakwenda hapa. Ujue ya kwamba kwenda mbinguni ni kutaka kwa wewe peke, na kwenda kuzimu ni kutaka kwa wewe peke. Wengine wanajivuna, nasema mimi nakuwa natoa sana. Mimi wakisema sadaka natoa 500,000 hii, 600,000 hii, ndio itakupeleka mbinguni. Autoe, usipotoa, na kama hauko sawasawa na Yesu, mbingu hauingii. Mbingu ni ya watakatifu, haina mbingu ya kanisa fulani ya bakatesa, iko ya bakatesa mbingu. Asema nenda kujipiga kwa kifua kwa Yesu, asema mimi ni mwinjilisti wa Kadafi kule. Ataniingiza mbinguni kwa sababu uwe nakumbuka kusema ya kwamba wakati huu uwe unajitayarisha nyakati zote, siku kwa siku, gari yako ipo. Soma Yohana 3.
Mstari wa 28 hadi 29.
Tuache makelele wakina baba wakina mama.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana
Mko mnaona dalili Yesu alizozisema, si hizo tunazoziona kwa macho. Asema upendo utapoa. Pana upendo? Eh? Asema watu watapenda pesa. Mtu mwana wengine watu wanapenda pesa. Na watu watatangatanga. Utafuta amani. Mko unaenda Amerika kwa sababu utafuta nini? Asema niko kwa amani, eh? Niko kwa pesa. Eh? Watatangatanga. Leo hii ninakwambia wakati unakuja kwa Yesu kuja kulichukua kanisa lako, kanisa lake. Kama wewe unatengeneza safari yako, utakwenda mbinguni. Na ndio vile mkaja oyose katika tendo la Yesu. Eh? Utakwenda mbinguni. Atakusemea kama ni reverend kutana kule mbinguni, Nasema huyo alikuwa Mkristo wangu. Wala wewe ukikutana kule utamsemea revera pastor, sema ni revera wangu ule, munione tu. Nakwambia ikiwa unataka kwenda mbinguni, kaa chini ujichunguze kwa safari ya kwenda mbinguni. Mwenzetu anatangulia, kama yuko mbinguni, kama yuko wapi, yeye na Mungu wake. Sasa wewe naye utambue kwenye utakwenda. Kama utakwenda wapi, tambua wewe peke ujijui. Ni mono ya ino ya Amerika. Condition zote za kwenda Amerika utatimiza, sivyo? Na za kwenda mbinguni ni 10 commandements. Unazitimiza, unajikontrole. Oh, unajikontrole, unajua ya kwamba hiki naweza kukosa kwenda mbinguni. Ita mchungaji, fanya nifanye hivi hivi na hivi na hivi. Na neno hili likae kwenu na kwangu mpaka saa takapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe. Tunamwalika mkuu wa sungusungu ana neno fupi, kiisha tunakwenda na picha. Kubwa wa sungusungu.